Anasema washamba hao wanavaa magagulo, na haya acha tuvae magagulo. Lakini iko siku wewe hizo suruali utazivaa jehanamu. Iko siku utaletewa boksi zima la suruali wewe. Maandiko ya Mungu tunabadilisha. Ukweli uko wapi? Ndio maana tumezama kwenye mafuta na maji na keki za upako na stiri waya na matunda ya upako, si ndizi za upako, si mkia ya chura, si chura toka lini ana mkia? Vyote hivyo wanavijua wao. Tunapenda miujiza kuliko kuacha dhambi. Miujiza wanakupatia miujiza sahihi, kwani huku unaroga, huku umevaa nguo kifupi, hiyo ni miujiza gani? Mapaja meusi, hatuoni aibu. Alafu nasema napendeza, kio kinamdanganya, anasema nimependeza. Miguu inakuwa kama mbuni, kimeno umekivalia hapa, miguu mirefu, mapaja shapu, naye kama mimi hapa. Hapa pita kwa wanaume ananingua, wakimwambia dada umependeza, jamani niache. Haya, tupe namba ya simu basi, na wewe fanya haraka. Anawapa, wanaanza kuchati vya kipumbavu tu. Utasikia huko wapi? Nataka Sabasaba. Haya, umefika nyumbani? Ni bado. Umekula? Hapana. Umelala na nguo gani? Nyeusi ya kijani. Bado sijalala. Ya kishetani. Kwani siku zote unalalaka na nguo? Vitu vingine tunavifanya vya kijinga, alafu tunaona kama tuko sahihi, kumbe tuko vibaya. Shetani kula na furahi. Injili inahubiriwa, okoka, hutaki. Tubu, hutaki. Ni wakati huu wa kutubu. Kabidhi mikoba yote. Umeroga wenzio, umewafungia biashara, umewapiga kansa, umewapiga kisukari. Tubu, hutaki. Alafu nasema nilikuwa naenda mbinguni. Mbingu ya nani hiyo umeroga watoto wa watu? Mbingu ya nani ambayo utasimama kwamba jamani, mimi nilifanya hiki na kile? Ni mbingu ya nani? Unaenda kwa waganga unaroga watoto wa watu wafanye mitihani, alafu nasema nitaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Mtumishi wa Mungu, Mungu akamwambia nenda katikati ya wanyang'anyi, katikati ya watenda dhambi, mwambie bangi ni dhambi, sigara ni dhambi, kiduku ni dhambi. Mwenye kusikia na asikie, asiyesikia basi hiyo siku yaja. Lakini leo tunaambiwa tubu dhambi, naona jamani, lakini siku inakuja. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Uwe mtakatifu kama Baba wa mbinguni. Mtu akikuachia biashara yako usichukue hata 100. Uza, akirudi mwambie fulani, hii hapa nimeuza, jina la Bwana libarikiwe. Lakini unauza unanyamaza kimya, unachukua ya kwako ndo naweka pale. Mbingu ni ngumu kuiona. Mbingu ina kanuni zake, mbingu ina utaratibu wake. Mungu atusaidie sana. Hata leo tunarogana, unamwonea wivu mwenzio kisa amebarikiwa, na wako wengine hawataki kuhubiri utakatifu, na hata kama tukihubiri utakatifu wanashindana na lile neno, wanasema eti wanahubiri uongo, eti mwanamke avae suruali, lazima mwanamke ajipambe. Nani alikuambia ulitoka tumboni umepambwa wewe? Ulitoka tumboni mwa mama una nywele za bandia, una kope za bandia, una suruali, una sijui nini. Tulitoka uchi, hakika tutarudi uchi. Sisi ni mavumbi tu, lazima tujichunguze, tuko sahihi. Hivi baba yako mzazi unaweza ukamkuta mezani nani sebuleni na mama yako wamekaa, alafu unapita na nguo ya hapa, unafika unawachezea, wanafurahi. Na Mungu wa mbinguni hivyo hivyo anachukia. Tuna vimini vya humu, tuna suruali zinafutika kama manati, alafu unapita sijui na nguo mwanandani hawavai wanawake, yani mpaka unashindwa kuelewa. Mashati anavaa shati limekatia hapa, tumbo lote liko nje, suruali iko hapa, anatembea barabarani na naona kwamba eti anaenda na mwenendo wa kisasa. Mzazi wako kabisa.
Aliyekuzaa unaweza ukavifanya hivyo, ukamkuta pale sebuleni unamwambia baba, ona sasa nilivyovaa. Unaweza ukafanya hivyo, lakini pia na Mungu wa mbinguni anachukizwa na kile kitendo. Tuvae vizuri, hata wakucheke mama, hata wakucheke kaka, vaa vizuri, ogope Mungu, ogopa jehanamu, ogopa hukumu. Kama uko ndani ya kanisa, mchungaji anaruhusu watu wanaingia wako uchi, tafuta kanisa la kiroho, toka mahali hapo, hamna Mungu. Mungu hawezi kutuona tunaabudu tuko visketi vya uchi. Hapo tunasema tunaenda mbinguni. Hiyo mbingu ni ya nani? Mbingu ni ya nani? Yaani hiyo mbingu haipo, mbingu ya staili hiyo. Yaani tafuta kanisa la kiroho uone kabisa kwamba ndio maana leo tumeokoka, tunasumbuliwa na ndoto chafu. Uvaaji wetu ni mbaya, vitu tulivyomiliki mapambo ni dhambi. Leo hapa nikikamata mmoja hapa nikamuuliza, wewe umevaa kimini, ndoto zako ni zipi? Atasimulia, yani mpaka utaogopa. Ni kwa sababu ya yale mavazi aliyoyavaa ya kikahaba. Mapaja yako nje, anaona yuko sawa, na matiti yako nje, anaona yuko sawa, anapendeza, kumbe hapendezi. Huyu naye nguo ya ndani, mwanaume siku hizi hawafungi suruali, ya ndani ndio inaonekana, ya nje ndio iko kwenye magoti na anatembea. Leo ukifuatilia hapa wapiga debe wote hapa, unaweza ukashangaa akiongea mdomo wote unanuka sigara, bangi, vyote viko mle, lakini hakuna mtu ambaye anaweza akahubiri. Lakini namshukuru Mungu, huwa nawaambia ukweli, nakwambia tu, yani hata ukibisha. Kuna juzi kati hapa nimepanda daladala, dada amevaa vibaya mpaka kila mtu aliyekuwa ndani ya gari anainama, alafu wanainama wasemi, si wamwambie. Unainama huo ni unafiki, wewe mwambie kwamba mpendwa, hili vazi hili sio zuri, usirudie. Maana watoto wetu wanapanda gari, wanatoka mashuleni, wanakariri zile roho. Unajikuta mtoto alikuwa na tabia mbaya, kazitoa huko huko kwenye magari. Sasa tusipowakemea hao watu, lazima kwamba watoto wetu wataharibika, maana shetani yuko kazini, wamefungwa ufahamu. Hakuna mtu anayemwambia dhambi, hakuna mtu anayemwambia acha dhambi, anaona yuko sawa, kwamba nikivaa kimini kwenda Mungu ananiona niko sawa. Ezekieli mtumishi wa Mungu akaambiwa, nenda katikati ya wanyang'anyi, katikati ya miba na michongoma, nenda uambie dhambi. Wasikie wasisikie, umemaliza. Watubu wasitubu, wewe umemaliza. Huwezi kusema umeokoka unaroga biashara ya mwenzio. Asiuze, wewe ni nani? Unataka kubarikiwa wewe kila siku, yeye atalisha nini watoto? Haya maarifa ni machache sana, lakini unataka wewe kila siku uuze. Sasa ukiuza wewe kila siku, huyu anaishije? Alafu uwe mtu wa shukurani, umeuza hujauza, sema Mungu asante. Mungu akiona moyo wako ni umekuwa ni moyo mzuri, anakubariki. Unaweza usiuza siku moja ya pili ukauza mpaka na kupata faida na vitu vyote vikaisha. Lakini leo manunguniko ndio yanatufanya sisi tusibarikiwe. Manunguniko na tabia mbaya. Mungu atusamehe sana, Mungu atupiganie. Napita pita hapo kwa muda mchache mchache, lakini YouTube huko naweza ukaniona, unaweza ukanipata vizuri. Ninahubiri kila mahali na siogopi kwamba nani nani, hapana. Nisiposema mimi ndo nitahukumiwa, wala sio wewe. Maana Biblia inasema mwenye dhambi akifa watahukumiwa hawa watakatifu. Kwa hiyo damu ile itanidai mimi mara saba. Kwanza ulikuwa unahubiri mwinjilisti, uliwaambia hao wavaeje? Sikusema haya, mimi ndo nakula moto. Lazima nikwambie, ubadilike usibadilike, utembee usitembee, lakini ukweli kwamba nitakwambia ni dhambi. Mapambo ni dhambi.
Kimini ni dhambi, suruali ni dhambi, manywele ya bandia ni dhambi. Mwenye sikio na asikie, mimi yangu ndo hayo, na Mungu wa mbinguni awabariki. Uamini, fungua Isaya sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 20. Mpaka vikuku vyenyewe hivi Mungu anavipiga marufuku, mpaka rangi. Haya, suruali, nenda Kumbukumbu la Torati sura ile ya 22 mstari wa 5. Au utakuta huko anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Utaenda Petro wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 3. Na unasema kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele, bali utu wa ndani. Leo mbona tunasuka? Leo mbona tunavaa suruali? Tunaibadilisha kweli ya Mungu kuwa ya shetani. Mungu atusaidie. Mapambo yamevunja ndoa. Uko kwenye saruni toka asubuhi mpaka jioni, unatengeneza nywele, ulizaliwa nayo, unaijua ilikotoka. Mungu atutetee sana. Mungu atupiganie. Muda huo unaopoteza kwenye saruni, ungalikuwa kwako unapika chakula, Mungu angalikuona moyo wako. Lakini leo hii uko biza na saruni, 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 imevunja ndoa. Au unasema tupendeze. Rizika na nywele yako ya asili mwanamke, rizika na nywele yako ya asili baba. Acha kuweka misokoto, sijui milegezo, sijui makorokoro kibao. Hiyo ni dhambi. Vaa mavazi ya kusitiri mwili, funika mapaja yako. Mungu anachukizwa kukaa uchi. Mungu anachukizwa kuvaa nguo ya kubana. Leo tumefanana kama katuni. Katuni sio katuni. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo watu wa Mungu tuombe mahali tulipo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Tutaomba, betri naona zimeisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante sana wakati kama huu. Wewe Mungu uliye juu, ketie mahali pa juu palipoinuka, ninakusihi na kukuomba ukashuka katikati ya wafanyabiashara. Baba Mungu wa mbinguni, aliye dhaifu akawa hodari, aliye na migogoro na ndoto chafu, Mungu kaonekana kipekee. Linda ndoa zao, linda biashara zao. Adui anayekuja kuongea mahali hapa apigwe kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema usimwache mwanamke mchawi aishi, kadhalika na mwanaume mchawi asiishi. Baba, kazi ya shetani ni kupanda magugu, lakini wewe umesema katika Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 13, pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni. Tunang'oa jina la Yesu, tunang'oa umaskini ndani ya biashara, tunang'oa mafarakano, tunang'oa chuki, tunang'oa magonjwa, tunang'oa ajali katika jina la Yesu. Wabariki watoto wao, watoto wako, bariki ndoa zao, bariki biashara zao, bariki chochote. Wewe ni Mungu uishie milele, ukashuka kipekee, walalapo walale usingizi wa amani katika jina la Yesu. Aliye ambaye hajauza kuta wateja magharibi, kusini, kaskazini, mlete ndani ya biashara yake katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini, wote tuseme amen.
Amen.
Barikiwe sana.